Kiburudisho kama wewe online Kaka Jambazi TV. Wesijaona online Kaka Jambazi TV.
Unafuatilia Kaka Jambazi TV.
Ya bwana, mambo vipi? Naitwa Ulva Zedoni au Mr. Zedoni kubwa la Madoni wote wa Kiwembe. Ila kabla yote naomba kwanza nipige unyama wangu wa Madoni afu ndo tuendelee.
Wesijaona.
Basi kama kawa na leo tena niko live na mabraza hapa, ni mengi ambayo tunaenda kuongelea, so nakuomba uwe hapo kuanzia mwanzo mpaka mwisho. Mimi naitwa Zedoni. Eh bwana, vipi?
Poa.
Kwema?
Ya kwema.
Uko poa?
Ya.
Hivi kwa majina unaitwa nani?
Majina naitwa Simon but watu wengi wananicall Simba.
Simba.
Ya.
Simba wa Babembe au vipi?
Simba wa Bembe.
Wewe ndo Simba kabisa.
Yeah, ndo mimi.
Simba Babembe anashabikia Umoja FC.
Ni mchezaji wa Umoja FC.
Au wewe mchezaji pia?
Ya.
Okay, nitarudi. Eh bwana, vipi?
Poa mzima.
Mzima kama kawa?
Kawa kabisa.
Hivi kwa majina unaitwa nani?
Kwa majina naitwa Seo MT.
Sio empty.
Ndio.
Nasikia watu wanakuita Maseba.
Ya kawaida.
Kwa nini Maseba?
Watu walijisikia tu kuniita hivyo.
Una vibe nini? Labda kuna lolote ukafanya afu ukaitwa jina la Maseba.
Ya inawezekana.
Inawezekana.
Ndio.
Shabiki wa Umoja au kiongozi au mchezaji?
Mimi ni kiongozi tena mshabiki.
Kote upo yani.
Yeah.
Hivi kwa nini unaga uende kwenye Umoja FC?
Ni timu kubwa. Uwaga sishabiki madebande. Yaani uwaga nashabikia tu maaktere.
Makteri.
Ndio.
Na leo ilikuwa Umoja FC vs Bana Kongo. Nipe kwanza matokeo yalikuwaje hapo?
Tuliwakanda.
Mliwakanda.
Ndio.
Ngapi ngapi?
3-2.
3-2. Unajisikiaje hivyo kufunga nani Bana Kongo?
Yaani ni raha sana, ni raha sana sana.
Sana kabisa.
Ndio.
Unalipa kuambia wachezaji wa Bana Kongo?
Niwape hongera na next time najua Mungu atasaidia. Yeah.
Kama kawa.
Ndio.
Ulisema wewe ni mchezaji tena wewe ni kiongozi. Leo umecheza?
Amna, mimi sio mchezaji, mimi ni kiongozi. Yaani mimi sehemu yangu ya kwenye timu ya Umoja, mimi ni kiongozi wa timu ya Umoja.
Oh, kwa hiyo kiongozi.
Ndio.
Ulivyokuwa kwenye mazoezi ulitegemea kupata matokeo kama ya leo?
Ndio niliyategemea.
Ulitegemea 3-2 au si?
Ndio. Hapa mimi nitegemea tu matokeo mazuri. Sikutegemea 3-2 au hawa wa Japan, hapa nitegemea tu matokeo mazuri.
Hakuna kidogo nini?
Hapana, waga tufanye hivyo.
Kila kitu umeenda kimungu Mungu au si?
Ndio, ndio.
Au sio kabisa.
Ndio.
Tuende kwa mchezaji Simba la Masimba. Leo umecheza?
Ya, nimecheza dakika za mwisho mwisho.
Umecheza dakika za mwisho mwisho.
Nimegombolesha, ya, nimegombolesha.
Yaani umekuja kumalizia malizia.
Tumekea kukanda kanda mwisho mwisho.
Hivi mechi ya leo umeonaje? Jinsi ulivyoingia.
Mechi ya leo kivyangu naweza sema imekuwa rahisi kwa sababu tumejiandaa vibaya sana. Wiki mbili tunapiga zoezi kali. Yeah.
Yaani mlikuwa mnakania sana.
Tulitoka nyumbani ili tukije kupata matokeo mazuri.
Ulitegemea matokeo kama ya leo.
Matokeo ya leo nilikuwa nayategemea tangu kipindi nilikuwa nyumbani.
Hivi kule kubana Kongo yupi mchezaji ambaye anakuwa anakusumbua wewe? Wewe unacheza nyuma au si?
Ya, nacheza nyuma namba 2, namba 3, namba 4, namba 5 kote napiga.
Hivi nani anakusumbuaga huku nyuma sana? Kule nani wa Bana Kongo?
Kule sijaona.
Hujaona?
Hata leo ameshindwa kupita. Mchezaji wao wewe walikuwa anategemea. Ya.
Umembana kabisa.
Nimembana dakika za jioni jioni tena.
Umetamani hata ungeanza mwanzo yani. Na ungeanza mwanzo ungebana sana.
Sana kama kawaida yangu.
Kama kawaida.
Ya.
Unakuwa unajisikiaje mkishapigwa yani afu wewe bado uko ndani?
Kupigwa ni kawaida ya mpira na kuwini ni kawaida ya mpira. Tukiwaga naumia sana, mimi ni mchezaji. Japokuwa hata kipindi niko ndani ama nikikuwa nje, waga naumia tu.
Unaumia.
Ya, lakini waga tunategemea tu kupata matokeo mazuri.
Matokeo mazuri. Ulivyokuwa ukiandaa zoezi ulitegemea matokeo kama ya leo?
Kwa mazoezi tuliopiga niseme ni zoezi kali ya kuandaa mechi yani. Wiki mbili dabi.
Dabi.
Kwa sababu hawa bana Kongo ni wake zetu. Ni wake zetu hawa.
Wake zenu.
Ya, wake zetu hawa. Ile yote mdomo walikuwa tiatia sijui mdomo hivi na hivi na hivi, wamejua kwa wameenda wamerudi, lakini kichapo ni kile kile.
Kile kile.
Kile kile tu.
Yaani hakuna siku ambayo washawahi kufunga wao Bana Kongo.
Hataweza kutufunga.
Yaani hiyo ni milele na imeandikwa.
Hadi wakiomba msamaha.
Unalipa kuwashauria wachezaji wa Bana Kongo.
Kipi ya kuwashauri mashabiki wa bana Kongo, naweza nikawashauria tu wasi give up kushabikia timu kwa sababu mchezaji wala anapata ile nguvu ya kucheza kama mshabiki anamshabikia sana.
Na wachezaji pia.
Yeah.
Kwa hiyo mashabiki waongeze vibe sana.
Na kingine naweza shauria joueur wa bana Kongo wazidi zoezi.
Kwa maana hawana pumuzi.
Naona pamoja.
Yeah.
Kiongozi, una lipi la kushauria wachezaji wa Umoja kwa ushindi wa leo?
Ndio. Mimi sina cha kuwashauri bali ni kuwapa hongera tu na yajayo yanafurahisha.
Safari bado ni ndefu.
Hapana, sio ndefu, tunabakiza game mbili tu.
Mnaamini mtawini?
Lazima.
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 Hivi inayofuata ni ipi? Ni Umoja na nini?
Inayofuata ni Fizi kutoka Georgia.
Kutoka Georgia. Mnaamini mtafunga?
Lazima ya.
Inayofuata
Ni Kentucky Academy.
mtapiga?
Lazima.
Nakumbuka mwaka ambao umepita hapo Umoja FC ilipigwa na Kentucky Academy.
Ya ilitupiga, lakini huu mwaka hivi kama sijui kama ulikuwa mwaka gani ule, tukawaita tukawapiga. Tena nao tena wanatuita huu mwezi hivi tarehe 29 ya hivyo ya matokeo yatakuwa uwanjani.
Atakuwa uwanjani kabisa.
Ndio.
Basi labda kuna lolote ambalo sijakuuliza unataka kuliongea, unakaribishwa.
Niwape pole timu ya Bana Congo FC na nipige salute kwa Braza 4B Devo. Hongera sana braza. Tuko pamoja.
Kama kawa.
Ndio.
Kuna lingine?
Amna.
Tuende kwa Simba la Masimba, lipi la mwisho ambalo sijakuulizia unaweza kuliongea kwa muda huu?
Sina cha kusema kuhusu hiyo, lakini naweza sema tu wachezaji wa Bana Kongo wazidi zoezi, wakaze zoezi. Ya, kwa maana ile walicheza dakika za mwanzo mwanzo mpira waga kwa kivile.
Kwa hivi.
Ya.
Huwa focus sana.
Ya, hadi washabiki wao walikuwa washaanza give up mapema.
Oh.
Ya.
Ya, kiongozi Maseba.
Ndio.
Vipi Mrs. Maseba anasemaje?
Oh, Mrs. Maseba ako sawa.
Ako poa.
Ako poa.
Alikuwepo leo au vipi?
Amna ukwepo.
Hivi ni kama wangapi?
Ni umoja, no, ni umoja tu, ni umoja.
Viongozi, viongozi. Ushaoa?
Bado sijawa ila natarajia kuoa ndio.
Kuoa. Wa Mrs ni wengi au ni mmoja tu? Hivi anaishi wapi na ni nani tena?
Ni umoja ila kutaja state yake ndio vigumu sasa.
Ndio vigumu.
Ndio.
Ila jina inawezekana.
Amna. Ni vizuri unaita Mrs. Maseba na inaeleweka.
Ah, si ndo anaitwa jina sasa.
Jina pana haiwezekani.
Kisa namjua. Nimtaje?
Amna, usimtaje kama unamjua.
Ni mwaje?
Ya ni Mboki.
Inbox. Lakini si shemeji si mmoja.
Ni moja.
Sasa kama ni mmoja inatakiwa mtaje tu kwa sababu si nani kama sijakosea mwisho wa mwaka mnafunga ndoa kama sijakosea.
Ndio kama unavyomjua ni huyo huyo hivyo. Kwa maana hata picha yangu ishaiona na ule ndio mke wangu vile.
Huyo si ndo mtaje? Au sio?
Ndio, ule ule vile.
Hivi kipi huwa kinakufurahisha sana kwake?
Hali yake tu.
Hali yake.
Ndio.
Hivi na yeye kipi ambacho anasemaga, hichi nakipendaga sana kwako?
Hivi nilivyo tu.
Hivyo ulivyo.
Hivi nilivyo.
Vipi sasa?
Hivi nilivyo. Sijui ni kipi ila najua ananipenda kwa kila kitu ambacho ninacho.
Kwa nini unaonaga uende kwake? Wanawake ni wengi hapa.
Kwa sababu nilitokea kumpenda sana.
Ulimpenda yeye.
Ndiyo.
Hakuona mwingine.
Wapo ila nilitokea kumpenda yeye sana.
Mashabiki hapa Umoja ni wazuri wazuri wale, ukapita na mmoja hapo hivi fresh tu.
Mashabiki wote wa Umoja FC ni dada zangu, mabinamu zangu.
Ah, badada baba dada.
Nakwambia kweli.
Badada hiyo udada humo kila kitu kinaeleweka.
Ndio hapana, hapana, ni dada zangu.
Kwa hiyo unaona
Alafu mimi ni kiongozi na waheshimu mashabiki wetu, siwezi fanya vitu kama hivyo.
hauwezi kufanya hivyo.
Ndio.
Kwa hiyo ndo huyo unafika naye kabisa, unaamini tutafunga pingu za maisha na Mrs. Maseba.
Huyo huyo hivyo.
Au sio?
Ndio.
Basi neno moja kwake hii Mrs. Maseba.
Mrs. Maseba, nakupenda sana mke wangu.
Unapenda sana.
Ndio.
Au sio?
Ndio.
Ah, sasa kwa hiyo ambao hawajatarajia kuchukua jiko unawapa neno gani? Tuseme ambao hawana hata mpango yani.
Ndio, kama Paruvo kuna vijana kabisa, ukiangalia kiumri kuna kijana ambaye anaitwa Willow, Maele mchezaji wetu, wanatakiwa mwaka huu waamue maamuzi, wachukue maamuzi ya kuoa.
Yeah.
Pamoja na kijana ambaye anaitwa Vano.
Wachukue jiko.
Wachukue majiko kabisa. Huu mwaka ule ambaye kuoa huu mwaka tutamfukuza kwenye siri yetu ya Louisville.
Au sio?
Ndio.
Kwa hiyo unaamua kwa sababu na wewe umeshafanya maamuzi.
Ndio. Mimi nikichukua lazima wengine wachukue.
Kijana ushajipata.
Mapema.
Basi so, nafikiri umesikia neno lako, labda kuna lingine tena ambalo tumelisahau natakiwa uliongee, maana tunafika mwisho.
Ndio mimi Nilitaka kuwapongeza wachezaji wa Umoja, hongereni sana kwa ushindi wa leo na poleni sana kwa wachezaji wa Bana Kongo FC. Natumaini ipo siku tu mtashinda. Ipo siku mtashinda. Mungu yupo. Na nikupe saluti sana brother Fobi Devo. Hongera sana brother kwa kazi ambayo unaifanya kwa timu ya Bana Kongo. Nakukubali sana. Asante sana.
Au si?
Ndio.
Ya, ulikuwa nami kuanzia mwanzo mpaka mwisho. Mimi ni Zedoni au Mr. Zedoni kubwa la madoni wote wa Kibembe. Hakikisha umesubscribe, umelike, umecomment, utakuwa umetisha sana. Tukutane kwenye video nyingine. Ciao.
Online, Kaka Jambazi TV.